Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kwanza na nadhani ungeweza ukaona kweli kulikuwa kuna possibility kubwa ya Ahly kupata hata goli mbili tatu kwenye first half. Focus ilikuwa ni ndogo sana katika mchezo kwa dakika 45 za kwanza, but nadhani kidogo kidogo momentum wakawa wameweza kugain momentum na mabadiliko, na nadhani pia hata kwenye selection ya team sometimes unaweza kuona kwa kuna baadhi ya wachezaji wapo katika kiwango kile kile, ukataraji atakuwa na yule ni yule yule. Kuna baadhi ya wachezaji of course wamezoeleka kuonekana wachezaji wazuri, lakini hawakuwa kwenye viwango vyao. For instance, nadhani mchezaji kama Shomari, nadhani he's tired. Kuchoka kwake ambako nazungumza mimi ni kwamba game haikuwa katika sehemu yake, so to me naweza kusema kwamba sehemu zote mbili, kwa mfano kwenye fullbacks zote mbili zilikuwa zina doubt kubwa sana, lakini pia Simba ilicheza ikiwa na mapungufu katika sehemu ya midfield, kwa sababu ukimwacha Ngoma peke yake bado timu wale defenders walikuwa wanafikiwa sana and that's why umeweza kuona hata second half mwalimu amemtoa Mzamiru kwa sababu bado alikuwa atimizi majukumu yake. So ingizo la Kanuti, Kanuti kaingia pia kafanya vizuri sana na alikuwa yeye anafika katika matukio muhimu ambayo mwenzake alikuwa hafiki. So that's the game is.
Sasa
Kwangu mimi swali la mwisho, nini ni shida kwa Simba? Ni wachezaji wenyewe au ni mfumo wa mwalimu? Sababu bao tano kwenye mechi tatu.
No, of course sometimes huwezi kusema kitu kwenye standard ya game ama quality ya game kama Ahly ishindwe kufunga. Yani no, haiwezekani. So makosa yanatokea na makosa yanapotokea basi mabao yanapatikana. Mchezaji iko hivi, mchezaji anaweza kaamka ukategemea mazuri kutoka kwake, kwa sababu mwalimu anakaa na wachezaji the whole week, sio umeelewa? Lakini watu wengine wote wanaokaa nje huku wao wanapanga timu yao, lakini mwalimu ndo anakaa na mchezaji wiki nzima. Sometimes wanasema hii team selection inakuwa ni gambling and sometimes substitution ni gambling, so huwezi kusema. Sometimes unategemea kuwa na kitu kizuri kabisa ni, lakini inakuwa sio. So muhimu ni kujua kwamba unakutana quality ya aina gani. So Simba kutana na quality kubwa sana katika mazingira ya kawaida. Nadhani unaweza kuona katika ligi ya ndani bado hawafanyi vibaya. Sometimes unaweza ukawin pasipo kucheza vizuri, but the game is on.
Comment yako ni ipi sasa kuelekea katika mchezo wa marudiano hawa wa tarehe 24?
Kocha wa Simba huwa
Comment yako ni
No, of course, moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa ni focus. You need to focus. La msingi ni kufocus katika hii game kwa sababu game haijaisha. Ndio maana nikasema the game is on. Haijaisha. Kama Simba ameweza kufunga goli mbili katika uwanja wake wa nyumbani, they can score tena kwa sababu 45 minutes last hizo za second half na hizo dakika 15 20 za mwisho umeweza kuona Simba wamepress sana katika kwenye lango la Ahly, wamegonga nguzo, wametupa nafasi. So mwisho wa siku katika mazingira ya kawaida they have to focus kwenye hiyo game inayofuata, kwa sababu football is a game of tactics, mbinu. Kama mwalimu Robertinho alicheza vizuri katika mechi dhidi ya Wydad, he can play better pia katika mechi dhidi ya Ahly Cairo. Yeah.
Kocha wa Simba amekuwa akilaumiwa sana.
Na mfumo kabisa wa, wa, wa Simba Sports Club ukiangalia mbele walimwanzisha Kibu Denis ni kama striker though, kwa kuwa unafikiri Robertinho mfumo wake alikuwa anautaka Simba icheze vipi?
No, kucheza sasa hapo kuna issue ya football, ndio issue ya mbinu.
Yes, mbinu
To me niliona mwalimu kumpanga Kibu katika eneo la mshambuliaji, alitaka kuwahi zaidi mbele, kwa sababu ukiangalia Kibu ni mchezaji mwenye spidi, lakini he's playing always pia sometimes kama alipotoka alikuwa anacheza striker, amekuwa striker sana tu, anacheza position zote za mbele. So sometimes mwalimu anacheza game kulingana na hiyo na how opponent ama game inayofuata, si umeelewa? So hiyo kikosi hicho pango nadhani umeweza kuona for the second half amebadilika, ameenda na striker mmoja mbele na akampeleka Kibu pembeni, right? So it's a matter of sisema selection ya team tu unavyoweza kuona ukikaa nayo katika mazoezi na ukisoma opponent unafanyaje, unapanga timu kulingana na opponent. That's why alichokifanya mwalimu leo hivi.
Kwa quality ambayo unaiangalia.
Maestro, nakumbuka kauli ya mwalimu Robert Guerra Robertinho kabla ya kuchezeka huu mchezo alisema kwamba anahitaji kumtumia Kibu Denis mara na uchezaji wa tofauti, na ameweza kuwatazama Al Ahly aina uchezaji wao dhidi ya Wydad Casablanca, dhidi ya Mamelodi Sundowns, wako pole pole sana, lakini leo tumekiona kitu cha tofauti kwa Kibu Denis. Unahisi hii ni njia sahihi Robertinho aliyoifikiria na anaweza kuirudia tena kule ugenini?
Reading ya game ilikuwa nzuri sana ya mwalimu. Ndio maana nikasema awali kwa nini mwalimu kamchezesha Kibu kama striker. Mimi nimeona kwamba alitaka kuwaisha spidi, alitaka kutumia spidi yake awai mbele mapema. Anapocheza pembeni unaona ni kazi mpaka mpite huyu mtu wa pembeni aanze kuitafuta box ni kazi. Lakini eneo alilokuwa amekaa aliona ni easy mpira kama itakwenda nyuma ya defenders kwa spidi yake Anaweza akapata kitu.
Unafikiri kwenye kuconcede magoli mawili kwa Simba, unafikiri eneo lipi ambalo limesababisha mpaka wameconcede goli mbili?
Kocha wa Simba huwa analaumiwa sana.
Na I say ni focus tu. Simba iko na wachezaji wazuri wengi tu, lakini nadhani ni focus, hakuna kitu kingine, kwa sababu haiwezekani striker anatoka katika eneo lako anakwenda kushuka chini anachukua mpira alafu wewe umebaki katika eneo lako, haiwezekani. So it's a matter of focus.
Na second goal ambalo amefunga Simba, nani, goalkeeper alipanchula mpira ukawa kama second ball.
Lapse of concentration na second ball ni matatizo makubwa, sio kwenye goli tu ile, hata mipira iliyokuwa ikiokolewa kutoka kwenye lango goli la Ahli, bado wakati mwingine uko unaiona midfielder wa Ahli wanaanza wao, wanaizima wao, so hiyo ni shida. So naweza kusema kwamba ni lapse of concentration kwa kufungwa lile goli kiukweli, kwa sababu eneo ni dogo, alafu mtu anakuja kufunga maeneo ya namna ile. Of course inawezekana ikawa ni ngumu sana kwa wapenzi wa Simba kuweza kusadiki, lakini mwisho wa siku concentration kama inapungua, matokeo yake yanakuwa ni kama yale.
Lawama zimeenda kwa golikipa, lawama zimeenda kwa golikipa. Unafikiri golikipa alikuwa na makosa hayo ya kupanchua mpira, lakini mabeki walikuwa wapo eneo lile lile wakashindwa ile second ball kutoa?
Nadhani lawama zinaweza kawa kwako wewe uliona ile goli, sio? Na inawezekana kwa sababu maybe umeweza kuona kwamba kwa sababu ameweza kuzuia mpira, ameuzuia katika eneo la ndani akautemea ndani. Mwisho wa siku kama angeutemea pembeni mbali, at least ingewezekana ikawa sawa. Yeah, lakini pia bado hata defenders wamesinzia kuweza kusweep ule mpira ya kufyagia.
Crazy Rocket now available on PMBet.